Hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe mno. Ninamshukuru Mungu wa upendo na neema nyingi sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Kwa neema ya Mungu, bila shaka leo umeamka na afya njema unapoelekea kazini kwako. Biblia inasema usipofanya kazi usile. Ni muhimu sana kufanya kazi kwa kuwa kazi ni uti wa mgongo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anayekuletea ujumbe wa leo mubashara kutoka Dodoma ni mimi mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako Daniel Kitua. Nina ujumbe wa neno la Mungu kwako. Kabla ya kusema kile ambacho kimewekwa moyoni mwangu nikushirikishe, tuanze kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Sante kwa sababu ya nafasi nzuri umenipa. Naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu, mbariki, mpe roho ya kuelewana na neno lako, lakini neno hili likawe halisi kwenye maisha yake, na mimi unipe kibali cha kulisema, nisiweke maneno yangu, bali utukufu wako ukathibitike katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu unatoka katika kile kitabu cha Wafalme sura ya 6 na ule mstari wa 8 na kuendelea hapo. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 8 na kuendelea hapo. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akisema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli ya kusema, jihadharini usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale walipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake wakasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, nendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka watu huko, farasi na magari na jeshi kubwa. Akafika usiku, akaizingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi yule wa yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa na farasi wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio upande wetu walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hichi kisa kinaonyesha kushindwa kwa jeshi la Washami. Wana wa Israeli walipokuwa wako katika nchi ile, hawakukaa kwa amani. Kila walipokuwa wanakosea sheria ya Mungu, yalinyanyuka mataifa yaliyokuwa majirani zao na kuwapiga. Kuna Wamidiani, kuna Washami, kuna Wafilisti, kuna Waamoni, kuna Wamoabi na makanisa na mataifa mengi. Yale mataifa saba yalikuwa ni kama mwiba machoni pa wana wa Israeli kila wanapokosea. Biblia inasema kulikuwa wamepanga vita.
Hawa Washami walikuwa ni wakati huo sasa wana nguvu kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuipiga Israeli. Na Israeli inayozungumzwa sio Israeli yote kwa maana ya Israeli yote kamili, ilikuwa ni lile eneo la Samaria ndio ambayo ilikuwa imebeba lile jina la Israeli upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kila yule mfalme wa Shamu alipokuwa anawaita wale wakuu wa majeshi ili kupanga vita dhidi ya wana wa Israeli, wanasema kwamba kituo tutaweka hapa, tutapiga hivi, tutapiga hivi. Lakini yale maneno waliokuwa wanasema katika chumba chao cha siri, mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anasikia vile vile na anakwenda kumwambia mfalme, na mfalme anajihadhari na kupeleka majeshi pale. Wanapokuja kuweka makambi yao wanapigwa na kufedhehekwa. Biblia inasema mfalme wa Shamu akafedheheka, akawaita maamili na mawaziri na watu wakubwa katika jeshi lake, akamwambia leo lazima mniambie ni nani ambaye huwa anavujisha siri. Tukipanga alafu tunakuta yale tuliyopanga tunashindwa kwa sababu kuna mtu anavujisha siri. Lakini mtu mmoja akamwambia, bwana wangu, sivyo hivyo unavyofikiri. Lakini kule Israeli wana mtu mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Huyu jamaa ana masikio ya ajabu. Unapokuwa umeketi katika chumba chako cha siri, unapokuwa unaongea, hata mambo unayoongea na mke wako chumbani, huyu jamaa anasikia. Ukimwambia mke wako I love you, yule jamaa anasikia. Na akisikia anapeleka habari kwa mfalme. Haleluya. Sikiliza, mfalme akasema, sasa nendeni mkapeleleze yuko wapi, alafu mnipashe habari, tutume jeshi. Huyu mtu ndio kikwazo chetu kikubwa, huyu mtu ndio kirusi, huyu ndio virus wetu, huyu anayesababisha mambo yetu hayakai sawa sawa. Haleluya. Biblia inasema wakamwambia yuko Dothan. Kwa hiyo yakatumwa magari mengi ya farasi na makomando kwa ajili ya kwenda kuzunguka ule mji. Wakaenda usiku kwa usiku, ili asubuhi itakapofika wapite msako nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kumtafuta Elisha, kwa sababu kuna watu katika Washami walikuwa wanamjua Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati wanasubiri kupambazuke, yule mtumishi alikuwa anaitwa Gehazi, mtumishi wa Elisha Gehazi, alipoamka asubuhi akakuta wamezungukwa na yale majeshi. Akamfuata Bwana akamwambia, ole wetu Bwana, kwa sababu tumezungukwa, leo tutakufa. Lakini mtumishi wa Mungu akiwa jasiri kabisa akamwambia, wala usiogope, walio upande wetu ni wengi kulikoni walio upande wao. Sio rahisi sana kuelewa siri hii, lakini ni siri ya ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimetaka nikuambie jambo hili. Kama watu tungelikuwa na urafiki na Roho Mtakatifu, hakuna jambo ambalo lingeweza kutokea bila kupata habari. Amosi anasema katika kile kitabu cha Amosi, Biblia inazungumza maneno haya, ile sura ya 3 mstari wa 7, Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watakatifu wake. Kanisa leo linakwenda hovyo hovyo kwa kuwa hakuna watu waliotulia, hakuna watu waaminifu. Hata wale wanaojiita manabii leo ni kama wapunga pepo tu hivi, na kama watu wa hovyo hovyo, kwa kuwa wanachotuambia wengine wanatuambia kwa kupitia historia walizosikia, wengine wanatuambia kupitia vitabu walivyosoma, wengine wanatuambia kwa hovyo hovyo, vitu vya kihovyo hovyo. Lakini Mungu aliweka masikio ya ajabu sana, na mimi ninajua hichi kitu kinawezekana kwa kila mtu aliye na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huchunguza hata mafumbo ya sirini. Biblia inasema roho iliyo ndani ya mtu inaweza ikachunguza hata mafumbo ya sirini. Anayejua mafumbo ya roho ya Mungu ni roho ya Mungu, ni roho wa Mungu aliye ndani ya mtu. Kwa hiyo Elisha alikuwa ana uhusiano mzuri na roho wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa aliwekwa kama mlinzi anayetazama Israeli, Mungu alimpa uwezo wa kusikia na kuona chochote kilichokuwa kinapangwa dhidi ya taifa la Mungu lile. Na mimi nataka nikwambie, hata wale ambao leo wameishi katika maisha magumu, kuna namna tumeshindwa kumtengeneza Roho Mtakatifu kutufundisha. Biblia inasema yeye Roho Mtakatifu akija juu yetu atatufundisha kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Atatufundisha na kututia kwenye kweli yote. Anatufundishaje? Kwa sababu atachukua yaliyo ya Mungu na kutupasha habari. Kwa hiyo tunapokuwa tuko waaminifu kwa Mungu na kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu, unasikia hata hatutakuwa na sababu ya kuomba maombi makubwa. Maombi mengi ya Wakristo yanapigwa hovyo hovyo kwa kuwa hayapigwi katika target. Unakuta mtu anaomba tangu asubuhi, anapiga hovyo hovyo kwa kuwa hajasikiliza vizuri, ili Mungu ampe maelekezo sahihi ya kupiga mahali ambapo ndipo tatizo lilipo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua katika majeshi kuna watu wanaitwa masnipa. Wale masnipa ni wanajeshi ambao wana kiwango kikubwa cha shabaha, na mara nyingi wale wanatumika kwa ajili ya kuondoa vurugu. Kama inapotokea kuna mrushiano wa risasi, yule sniper anakaa mahali, yeye kazi yake ni kuangalia hii task force inatoka upande gani. Kwa hiyo yeye risasi yake, bunduki yake imewekewa kiwambwa, yani kiasi cha kwamba risasi ikitoka hakusikiki mlio. Kwa hiyo utashangaa watu wanazimia, wanaanguka, anapiga kutoka mbali, na yeye anapopiga anapiga mahali ambapo ndio source ya matatizo yaliyopo. Nataka niseme Wakristo tulikusudiwa tuwe masnipa. Kama tungekuwa masnipa wa Kristo, baada ya kuwa na macho ya kiroho, Mungu anasema atatuongoza na kutufundisha njia tutakayoiendea, atatushauri jicho lake likitutazama. Jicho la Mungu likitutazama, maana yake ana uwezo wa kutufundisha tatizo la mtu fulani linatoka wapi. Kumekuwa na wabahatishaji wengi na wapiga pepo wengi na wapunga pepo wengi leo wanaojiita watumishi wa Mungu, lakini sio kweli, ni masnipa wa Kristo ambao wana uhusiano mzuri na jicho lao linaona kama Mungu anavyoona. Ndio maana ninakupa shauri, kama kuna kazi kubwa ambayo unapaswa kuifanya wewe mtu wa Mungu, ni kutafuta uhusiano wako na Mungu. Ukikosa uhusiano wako na Mungu, maisha yako yatakuwa maisha yenye shida, maisha yako yatakuwa maisha yenye tabu, maisha yako yatakuwa maisha yenye dhiki, maisha yako yatakuwa ni maisha yenye shida, kwa sababu hutakuwa unaishi maisha yasiyo sahihi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mfalme akataharuki. Lakini ukisoma, ukiendelea kusoma hichi kisa, unaona Mungu aliwatetea wale watu, wakapigwa upofu, wakatekwa, wakapelekwa mpaka kwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu amepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Kanisa limeshindwa kutumia mamlaka tulionayo. Ndio maana unaweza kukuta wamekaa walokole, lakini kuna mchawi mmoja anawasumbua walokole wote katika lile eneo. Tatizo ni nini? Watu hawataki kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu awafundishe nguvu na misingi ya huyo mtu iko wapi. Wakipiga risasi moja kama snipa, yule utamkuta miguu juu. Katika matatizo yako, hebu jifundishe kutulia, ili Mungu akupe macho ya kuona na nguvu ya kutegua hiyo mitego iliyotegwa kwa siri, na uwe salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika kila shida yako, yako majibu ukijituliza kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana na akupe neema zaidi na akupe wokovu. Basi niombe nizungumze na wewe ambaye unataka kuokoka. Sema maneno haya: Mungu Baba Mwenyezi, siku hii ya leo ninatamani kuokoka, nataka kuokoka na ninataka kuwa rafiki yako, ili niweze kujua na kukusikia ukinifundisha na kunionyesha ninayopaswa kuyaendea. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Na wewe mwenye shida yote, mimi ninaamuru tu neno la Mungu likufungue ufahamu wako na akili yako, na Mungu akupe macho na masikio ya kugundua mitego imetegwa wapi, na Mungu akupe nguvu ya kutegua katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa ukipokea hivyo. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine kesho kwa maombi. Tunahitaji maombi yako sana, na Mungu akupe baraka katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen.